Ikatokea. Ngori ilikuwa ni mimi nilikuwa natumia simu, mtoi akataka kuwatch cartoon. Ah, mimi nikampatia, usingizi ikanibeba, Morio akalala. So simu siko na mtoi hapo iko open. Mimi hata password si alikuwa naijua, cause sidhani kama kulikuwa na mambo mingi hapo ya kukatalia. So after nimelala, kumbe mtoi amenyang'anywa simu, simu sasa iko kwa committee, committee ndio imekalia committee ndio imekalia runinga sasa. Sasa ni kutengeneza, ni kuangalia, ni kuchambua nani ametumiwa pesa, nani hajatumiwa, nani ameongeleshwa, nani hajaongeleshwa.
Scanning.
Kumbuka this was 2 weeks to my show. Let me explain. Ilikuwa deadly mbaya, lakini kijana aliingia hapo kama ako down, ile down hujaiona, because the previous week and that week was total hell. Because ile day sasa, tukirudi hapo back, mahali mtu alikuwa na simu akaichukua. Madam amego ahead aka create group, akaeka watu ndani hivi. Alikuwa akiona profile picture yako ni ya msichana, wewe kwa group, kwa group, kwa group, kwa group. Kuna mpaka wanaume walioko huko ndani. Unapata by wanaume na mean alienda kwa inaitwaje? M-Pesa, eh?
M-Pesa messages.
M-Pesa messages. Akaona mtu umekuwa ukitumia do mkirudishiana, umetumia huyu, umetumia huyu, 2K, thao nini. Akawaweka ndani wote, anafikiria labda ni madem hata wanatumia namba za maboy or kitu kama hiyo. Yet, hawa ni majamaa tunachezanga nao pool. Unanipata? So jonga pool kama mnacheza 500 500, game ikiisha unamtumia. Ukimkula anakutumia. Kama ni thao thao, thao mbili mbili, si ucheza mpaka chwani, eh? So akaona hizo messages, transactions, akasema lazima hapa kuna kitu. Amewasunda kwa group wote mpaka maboys sisi uchill nao ndani ya hiyo group. Madem kama tu hai ndani, nini ndani, everybody ndani. Haya machats, screenshots, kacha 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 kacha. Na unajua simu ya msanii vile ukua manze. Sisi unaweza sema Mulamwah anakaa vibaya, Mulamwah is not attractive. It's only to you. To some people manze, mi ni keki mbaya. Keki like mtu alali amki kwa sababu yangu. So unapata wamekutumia everything.
Black Forest.
By everything I mean everything. Per day mi hupata more than let's say more than hata 50 ladies wamekutext, wamekukatia, na kwa hao 50 karibu 20 wametuma hizo mambo, so unanielewa? So zingine hata we uja accept because my number is in the public domain, wanaziweka tu hapo. Then most of the ladies tulikuwa tunaongea nao ni watu walikuwa wanataka tickets, because unapata kuna mwingine ameshindwa kununua, kuna mwingine anataka kununulia mtu, wengine wako majuu wanatuma do, mimi na buy tickets kwa sababu ni show tunataka kujaza. Hiyo time group imetengenezwa. So asubuhi mimi naamka, ilitengenezwa usiku, watu wamewekwa hapo ndani na message imewekwa. So group imefunguliwa na namba yangu. So hao wote wanafikiri ni mimi nimefungua, yet mimi nafanya nini? Nalala. Hiyo kitu ilinikasirisha sana. I was like, why go to that extent? Alafu unaandika hapo, guys, this is Mulamwah's side group, inaitwa Mulamwah side chicks. Mulamwah side chicks. Alafu akaandika message mrefu hapo, watu waende wakapimwe, watu waende wapimwe gonorrhea, ati I'm not safe. Sasa unaambia watu hata hatujai meet na wao. Unaambia paka wanaume story kama hiyo. Alafu hizo ma screenshots za machats amezichukua ameziweka huko ndani. So asubuhi mimi niliamka sijaona simu. Nimeenda nimechangamka, nashangaa nyumba iko na, si unajua ile mood fulani. Unasalimia mboch, mambo, mambo. Mboch hana shida. Madamu ukimsalimia ni kama anasonga songa. Sasa mimi nashangaa, kunaendaje hii town? Because sijaona simu. Yeye anafikiria mimi nimeona simu nimejam. Nikaoga, nikakunywa breakfast ndo nikashika simu. Hii time yote the lady anakaa tu weird like ni kama anangoja kuna kavurugu kanataka kutokea. So mimi kuingia kwa group napata missed calls zaidi ya 100. Watu wamenipigia, wamenipigia. Ati sijui nini nini. I'm like, what's going on? Kuingia WhatsApp ndo napata group iko. Messages zishafika over 1000. Watu wenye hawajuani huko ndani ndio wanaongeleshana. I was like, kunaendaje tena? Mimi what I did, hata sikuingia kusoma, sikutaka kujua ni nani amewekwa, nani hajawekwa. What I did, I just left the group. Mimi nileft tu cameraman. Sasa ningefanya nini?
Ujitoe kidogo.
Ilibidi tu nijiondoe kidogo. Yeye mwenyewe pia alikuwa amejiweka hapo na namba ingine, so that aone watu wanasema ni nini. Mimi vile niliona hiyo message imewekwa pale, mambo na sijui enda mpimwe nini. It's like ni dem tu alikuwa ni like alikuwa na uchungu fulani yenye sijui ni gani. But tuna understand ni ladies na emotions and stuff, so but some point mtu anaendanga overboard. Sasa umeingia kwa mapicha huko, umezichukua, umepost kwa group. Nikaambia sawa, hawa watu umewapostia unawajua, si marafiki zetu, hizi vitu wanaweza fanya chochote nazo, unapata it's now not in our hands.
Hiyo ndo makosa kubwa ungefanya. Kama kuna kitu nimekosea, let's sit down and talk, kwa sababu hawa watu ni watu ambao si familia. Au wanaweza kusue, wanaweza kupeleka mahali wanataka because it's their information. Mtu hata akiwa na kansa, kansa ni yake, si ya kutangazia kila mtu. Mtu akikuwa mgonjwa, hata akuwe ni HIV positive, people living with HIV, tumesoma shuleni how the code of ethic, how it works. You don't go out announcing and shouting everywhere. Mnajua, it's a criminal offense. Mtu anaweza hata kushtaki.